Naitwa Riziki Abubakar Islahi, ni kocha mchezaji wa timu ya New Generation. Tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu mmoja, na kesho tunapojaliwa na Mungu tutaendelea mchezo mwingine unaofuata. Kiukweli kimaandalizi tumejiandaa vile tunavyoweza, alhamdulillah. Mapungufu madogo madogo makubwa yote yapo, lakini tunashukuru Mungu tunaweza tukakabili. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana, kwa sababu kama juzi tarehe 19 Jumamosi sisi tulikuwa tucheze mechi na tukajiandaa kila kitu, mechi tukawa timu tushapeleka uwanjani, lakini ghafla tunakuja kuambiwa timu haijaenda. Kwa hiyo pale tulitumia gharama mno sana za kuandaa ile mechi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza tunayopata sisi kwamba hakuna wadhamini, hii ligi haina wadhamini, kwa hiyo hamna usaidizi wa aina yoyote. Ni short kwamba viongozi waliokuwa kwenye timu ndio wanajitolea wao wenyewe. Kwa hiyo hatujapata bado udhamini, na hiyo ni changamoto moja kubwa wapo, kwa sababu sasa hivi mpira kama tunavyoona ni gharama, mpira pesa, hakuna mpira ni unaendeshwa kimaskini maskini. Sawa, ni kweli kabisa, lakini sasa hivi kama sisi wachezaji tunapenda kuhamasishana kama mpira ni kazi. Sasa hivi hakuna mpira ule tunakuwa tunacheza zamani kama mtu anajitolea tu just anaamua tu mwenyewe afanye vile anavyotaka. Sasa hivi tunahamasishana kwamba mpira ni kazi, kwa sababu juzi mimi nilikuwa nikiangalia vyombo vya habari, Brazili walitoa tamko rasmi ni kwamba timu ya taifa yoyote ya Brazili kuanzia under 20 sijui nani senior nani wote lazima wanawake walipwe sawa sawa na wanaume. Sasa tunaweza kujikuta kwamba sisi zamani tulikuwa tunachukulia kama starehe watu wanafanya, lakini kumbe ni mpira kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunahamasishana vizuri kama mpira ni kazi, na changamoto kubwa tunayokosa sisi, yani tunaipata sisi katika soka hili, watu wanachukulia kwamba bado ni huni Zanzibar, mpira bado ni huni, lakini mpira sio uhuni Zanzibar. Mpira kazi kama kazi nyingine, kwa sababu sasa hivi FIFA wameshatoa tamko, benchi la ufundi timu zake zote za Afrika ziweze kuongozwa na wenyewe wanawake. Sasa hizo ni fursa. Kwa hiyo kuna madaktari, kuna marefarii, kuna makocha wasaidizi, makocha wa makipa, makocha wa viungo. Yaani kuna fursa nyingi sana katika huu mpira, lakini bado tunapata changamoto kubwa kwa Zanzibar, watu hawajakubali bado kama kazi. Naomba tu wadau wangu waje, tuache zile zana kwamba wanawake hawafanyi jambo. Hakuna kazi yenye jinsia, kazi ni kazi tu. Jinsia tunaweka sisi kwamba hizi kazi za kiume, hizi kazi za kike, lakini hakuna kazi ya jinsia. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kufanya kazi hiyo amwache afanye. Mimi nilikuwa sijapata kuona Tanzania hii makamu wa rais mwanamke, lakini miaka 5 iliyopita tulimuona. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo watu tulishajenga zamani kwamba kazi zina jinsia, lakini kazi hakuna jinsia, mtu yote anaweza akafanya. Kwa hiyo mimi naomba wadau wangu kesho tujitokeze kwa wingi panapo majaliwa. Tunapenda kualika na tutawaalika, wataona vitu vingi vile ambavyo wanaviona labda huko kwingine na vingine waje kuviona wanawake wanafanya, au sisi wachezaji wa kike tunafanya na tunaweza kuifanya hivyo. Kwa hiyo nahitaji wadau wasogee kwa wingi Maubii pale, tunacheza saa 10 kamili jioni panapo majaliwa.